Kijana mimi nimemuona kwenye mitandao ya kijamii. Waandishi wetu wa habari wa mkoa walimuibua huyu kijana kutoka huko mtaani kwake anakokaa na bibi yako na bibi yake. Wakasema jamani, kuna kijana huyu ana akili, anajiweza, amefaulu kwenda kidato cha 5 Simanjiro Sekondari. Ni shule ya serikali, lakini kwa mazingira anayoishi na bibi yake, bibi hana uwezo wa kumsaidia hata kidogo. Nikaitazama ile taarifa, nikaisoma, nikatulia naye. Katuma vijana wangu wajaribu kumtafuta ili tujiridhishe. Kweli wakaenda wakamuona. Wakaniambia, mkuu, kweli yule kijana anahitaji msaada na anataka kwenda shule. Nikasema ngoja tumsaidie aende shule. Hata kwa sura nilikuwa sijamuona, ndio kwanza namuona leo. Sasa ataenda shule Simanjiro na ataanza shule. Vifaa vyake hivi hapa naona mnaviona hapa. Ana kalamu, ana magodoro yake, ana ndoo zake, ni vitu ambavyo familia kwa kweli hawakuweza kufanya.
Tumpige makofi mengi. Asante sana.
Sasa anaenda shule, lakini pia nashukuru mmemleta hapa, maana humu ndani ndio kuna walezi. Mimi nitampa fedha yake ya kujikimu ambayo tunaitoa shule pamoja na vifaa vyake, atakwenda. Lakini mwezi wa 9 shule zikifungwa kidogo, kwenye mwezi wa 10 atahitaji tena huduma mbili tatu ili aweze kumaliza kusoma vizuri. Haya, tunaanza na bwaya. Unalipa shilingi ngapi hapa? Alafu nakuja huko.
Hapo penyewe hapo.
Toeni pochi hizo, toeni pochi hizo. Yaani hapa sipokei ahadi. Hapa napokea cash. Mtoto wetu aende shule vizuri. Mungu akubariki sana. Aha, ubarikiwe. Si mnaona sasa mama?
Haya, wewe endelea.
Ehe, napita huko hivi.
Mkandarasi utakayetoa leo neno la shukurani, karibu.
Nakuja huku hivi. Lete lete, toa ndugu, toa ndugu, toa ulicho nacho.
Tungeandaa
Mtoto aende shule. Mtoto uende ukasome, mwanangu. Umeona kazi? Ehe.
Mheshimiwa, naona kama ni nyingi sana, sisi tuliweka kwenye boksi.
Hela nyingi sana eh?
Zinakuja nyingi.
Zinakuja nyingi. Lete hapa kiboksi changu.
Zako tembea nazo.
Haya.
Ah,
Hapana Faraja, vipi? Weka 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 huko ulicho nacho, weka hapo ulicho nacho. Weka hapo ulicho nacho. Tumkusanyie mtoto aende shule. Mtoto aende shule. Au sio? Tushapata hela kwenda shule. Kaka mwenye simu, lete chochote huko ndani. Bosi weka hapo. Weka weka hapo chochote. Naomba niwaambieni hii ni sadaka kujitoa, Mwenyezi Mungu atakurudishia maradufu hapo. Haiendi kunywa pombe hii. Mtoto anaenda darasani kutafuta maisha. Atashukuru kesho atasema jamani asante. Walezi walinisaidia. Usiogope kuweka hata shilingi 100, ni nyingi hiyo. Au sio? Sadaka si chochote.
Haya mabenki haya.
Tena hawa ni mabenki hao.
Chochote. Mabenki najua hapa sasa hivi wataniambia tunampa mtoto huyu insurance, kuna package kule nzuri. Mtoto atasoma, atamaliza hapo, atapata bajaji na pikipiki ya kuanzia maisha. Jamani, Mungu awabariki sana. Haya, mwanangu shika hela zako hizo.
Wewe tuzihesabu
Hesabu. Hesabu hela hiyo.
wakati unamkabidhi vitu vyake.
Vitu vyake. Sawa. Jina lako nani vile?
Adela Son.
Nani?
Adela Son.
Adela Son. Sasa lengo langu halikuwa hata kuchangisha hela, lakini kwa kuwa nimewaona wazazi hapa na walezi, nimesema na wao pia wafanyeje, change kidogo.
Njoo mkabidhi.
Mimi nimetoa viwili vitatu na wenzangu pia wamechanga.
Wewe
Sasa uende ukasome. Umenisikia? Tunataka umalize kusoma na urudi hapa tukuone. Utoke kule uje useme jamani mama, mimi nimeshatoka shule sasa nimemaliza kusoma na nimefanya vizuri. Sawa eh? Na usome ufaulu. Uende ukakae usome bila stress. Una fedha ya kutosha hapa. Nyingine tutaweka akaunti. Afunguliwe akaunti na kadi yake apewe mkononi. Mwenyewe akitaka 200 anakwenda anachukua kahela kake anatumia. Ehe. Benki mnataka kumfungulia akaunti, mseme na nyinyi mnaweka shilingi ngapi kwenye hiyo akaunti? Au sio jamani? Mnaweka shilingi ngapi kwenye hiyo akaunti? Mnafungua, mwanangu anakuja kuweka pale. Haya, leteni vitu vyake.
Haya, Mheshimiwa, tuombe mkabidhi kwanza mahali ya kwenda kulala,
Haya, mwanangu, godoro lako hili hapa.
godoro lake hili, maana hii ndio sehemu ya kulalia ili usome.
Godoro lako hili hapa mwanangu.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Lakini mheshimiwa, vifaa vyote viko hapa.
Vyote viko hapa.
Kuna viatu hapo.
Amepata na viatu vyake vizuri vya kutosha, jozi zake mbili za kutosha.
Ndoo na
Na ninapoangalia huo mguu, hicho kiatu ni size kabisa.
limefungwa, lakini
Atapendeza kweli kweli.
Tunashukuru sana.
vitabu vyake vyote viko humu.
Vitabu viko humu, nguo zake vitatu ziko humu.
Na kila kitu.
Jamani, mjue kabisa Simanjiro Sekondari tuna mtoto wetu. Nyinyi mkaa Simanjiro, mkipata muda mnapita mnaenda kumwangalia mtoto wetu. Sawa jamani, na mnanipa taarifa. Bwana, mtoto wako anaendelea vizuri. Sawa baba? Haya. Tunakutakia kila la heri uweze kufanya mwanangu vizuri.
Mheshimiwa, tunakabidhi kiasi cha
Ngapi tumepata?
Naongeza, niliambiwa 10,000,
shilingi, anaongeza.
Imepungua
inatakiwa iwe 500,000 kamili.
Inatakiwa 10,000.
iwe 500,000 kamili.
500,000.
Sasa hii hela tunafanyaje?
Naomba tupige makofi kwa wingi.
Akaunti.
Asante.
Tunafungulia akaunti.
Tunafungulia akaunti.
Mabenki yako mnamwekea shilingi ngapi sisi tuingize hizi?
Jamani, kuna shilingi 500,000 hapa tunataka tuingize huko fasta fasta, mfungulie mtoto akaunti chapu chapu. Anatakiwa kufanyaje?
Au inabidi tu
Sasa wewe anatoa wapi NIDA?
Mheshimiwa mkabidhi, alafu tutazichukua tukafanya utaratibu wa kufungua akaunti.
Haya. Mwanangu, hizi ni shilingi 500,000. Tunakupa lakini sio uondoke nazo.
makofi mengi.
Uondoke nazo hapa. Tunaenda kukuwekea benki, utapewa kadi yako, sawa? Haya, kamatilia hapa ili nani aone kama tumekupa pesa zako. Shilingi 500,000. Mungu akubariki sana mwanangu. Sawa eh? Haya.
Sasa hizi mgosi zichukue.
Beba mizigo yako.
Mimi nashukuru sana walezi wangu kwa kunisaidia hapa, na ahidi nitasoma kwa bidii na nitaenda kupambana nirudishe heshima yenu kwa kuwa mmejitolea vya kutosha, na naahidi sitaangusha. Nitarudi hapa nikiwa na matokeo mazuri na mtaniona. Asanteni sana.
Combination gani? Mbona kwa combination gani? Combination gani?
Naenda kusoma combination ya HGL, naitwa Adelason Beatus Due.
Umemaliza.
Haya mwanangu, kila la heri.
Asanteni sana.
Wewe ukasome.
Nimepata bahati ya kukumbatiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ukasome, umesikia?
Jamaa wangu ukasome sasa.
Haya, Adela, kila la heri eh. Utakuwa na ule kwenda kulia. Hongera sana. Uwe mwanasheria.